Shalom shalom, watu wa Mungu. Unapoota mzabibu ina maana gani? Unapoota ndoto ya unaona mizabibu ina maana gani? Ndoto ni taarifa ya Mungu kwenye maisha yako. Ndoto ni sauti ya Mungu mwenyewe kwenye hatima, kwenye maono au kwenye kitu chochote kinachotokea kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 15:5 anakuambia mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi neno lolote. Leo nataka nikwambie, unapoona mzabibu jua huyo ni Yesu mwenyewe. Ndio maana ukifuatilia vizuri sana kipindi kile kwenye kitabu cha Yohana mwanzo mwanzo, muujiza wa kwanza ilikuwa ni kubadili maji kuwa divai. Na kumbuka divai inatoka kwenye mzabibu, na mzabibu ina maana ni damu ya Yesu. Kwa hiyo unapoota mzabibu ina maana Mungu anakuonesha kwamba utazaa matunda, Mungu atakubariki, Mungu atakukomboa, atakufungua, lakini pia utukufu wa Yesu utaanza kuonekana kwenye maisha yako. Unaota ukiona nini kwenye mzabibu? Unaona mzabibu umestawi, hiyo ni ishara ya matunda na baraka. Unaona unakunywa divai, jua ni ukombozi kutoka kwenye laana, mikosi na mambo ya giza. Unaona je, zabibu zimeiva vizuri, na maana Mungu atakukomboa na kukubariki. Mimi naitwa Apostle, usiache kufuatilia mafundisho yetu, usiache kama una changamoto yoyote ya kuelewa ndoto, una changamoto yoyote ya kutoelewa ni nini sauti ya Mungu inazungumza juu ya maisha yako, au Mungu anataka ujue nini, usiache kututafuta, kwani Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Amen. Shalom.